Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Daniel Chongolo amemwagiza Naibu Waziri Mkuu Dr. Doto Biteko ambaye ni Waziri wa Nishati pamoja na watendaji wa TANESCO kufika katika mkoa wa Katavi kutatua tatizo la kutopata umeme wa gridi ya taifa, ikiwa tayari ujenzi wa miundombinu wa kupokea umeme huo imekamilika ikiwemo sehemu ya kupozea umeme. Ameyasema hayo wakati akizungumza na wananchi wa Mpanda alipowasili kuanza ziara yake ya kikazi katika mkoa wa Katavi.
Kwanza wamesisitiza sana viongozi wote, kwa kuanza mkuu wa mkoa pamoja na mwenyekiti wa mkoa, kuhusu swala la umeme na ujenzi wa laini ya gridi kutoka Tabora kuja Mpanda. Nilikuja hapa kama sio mwaka jana mwanzoni, nilipofanya ziara hapa, nikapelekwa kwenye vituo, ujenzi wa vituo vya kupoozea umeme. Kimoja kilikuwa kinajengwa hapa Mpanda mjini na kingine kilikuwa kinajengwa Mlele. Vituo vilishakamilika, viko pale, uongo? Lakini umeme wa kupokelewa ili upoozwe haujafika. Subira imekuwa ndefu. Nimeambiwa hapa viongozi kadhaa wamekuwa wakija na kulielezea hilo jambo na kulitolea maagizo ili liongezewe kasi, Mpanda na Katavi wapate umeme wa gridi ya taifa. Sisi tuliahidi mikoa hii yote ambayo ilikuwa haijaunganishwa na gridi ikiwepo Kigoma, Katavi na Rukwa kuhakikisha inaunganishwa katika kipindi cha miaka hii mitano ya utekelezaji wa ilani yetu. Kigoma wameshaunganisha sehemu kubwa ya mkoa, Rukwa tayari, bado mkoa wa Katavi. Niwaahidi, mimi natamani kuchaguliwa kwa kishindo kwenye mkoa huu kwa Chama cha Mapinduzi. Na matamanio yangu ni kutokuwa na ahadi hewa ambayo itatusumbua kufikia malengo hayo. Naenda kuwaita wanaohusika na hili jambo la umeme. Huo mradi unafanywa na nani? Ni REA au ni TANESCO? TANESCO. Basi niachieni, mimi nitaenda kukaa na waziri anayehusika na hiyo TANESCO. Na bahati nzuri amepewa mamlaka makubwa, kwa hiyo hana sababu ya kujitetea. Naenda kumwambia kwanza yeye mwenyewe aje aangalie uhalisia wa utekelezaji wa huo mradi, lakini mbili, ahakikishe anaweka nguvu zake zote hapo ili wananchi wa mkoa wa Katavi sasa na wao wajielekeze kwenye kupata umeme wa gridi ya taifa na sio vinginevyo. Mkuu wa mkoa amesema hapa watu wengi wanataka kuwekeza viwanda na viwanda vingi vinafunguliwa, vikiwemo vya kuzalisha, kuchakata alizeti na vinginevyo, tumbaku na vitu vingine. Lakini changamoto ni umeme wa uhakika. Sisi ni lazima tuwe mbele ya wananchi. Kuacha wananchi watangulie ni kutowatendea haki. Ni lazima tuhakikishe tunalifanyia kazi. Na kazi yangu mimi ni rahisi, ni kwenda kusimamia kuhakikisha tuliyokubaliana yanatokea. Nakumbuka nilikuwa nafuatilia, nimeshazungumza na mkuu wa mkoa si mara moja, zaidi ya mara mbili kuhusu huo mradi. Na nimezungumza na mwenyekiti wa mkoa. Kila tulipokutana amekuwa akiniuliza kuhusu, akinilalamikia na kunielezea kuhusu changamoto ya utekelezaji wa mradi huu. Niwaambie, naenda kusukuma mradi huu uwe historia. Hatuwezi kuwa na barabara nzuri inayotuunganisha kutoka Tabora kuja hapa, alafu umeme unaosimamisha nguzo tu ukatushinda. Tutakuwa hatutendei haki wajibu wetu, dhamira yetu, lakini hatumtendei haki Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliyetuamini kuwa wasaidizi wake kwenye maeneo mbalimbali, ambaye moja ya wajibu aliyotupa ni kuhakikisha tunashiriki kwa bidii zote na juhudi yote kutatua kero za wananchi ili mambo yawe rahisi